Hapa kuna mdada anapita, pembeni kuna mlemavu ambaye alikuwa anaomba msaada. Dada alipofika pale aliweka pesa yake, lakini huyu jamaa alikuwa sio mtu mzuri. Baada ya dada kuzimishwa, kuna mdada alikuwa kwa mbele, alisikia kishindo, ikabidi ageuke. Mwamba naye alimuona, lakini alimuita jamaa yake akasema, fanya fasta, njoo tumbebe huyu. Walifanikiwa kumuingiza kwenye gari. Mwamba akacheki kilichosaulika ni pochi, ikabidi aifuate kufuta ushahidi. Muda huo yule dada anaona kila kitu. Jamaa akamkabidhi pochi akamwambia, sasa kuna mpumbavu yuko pale, kaona kila kitu, yule wa kumuua. Mwenzake akasema sawa, wewe nenda kamuue. Mwamba akasema imeisha hiyo, wewe washa gari tukutania kambini. Fasta fasta mwenzake anaingia kwenye gari na yule jamaa anaanza kumkimbiza yule mwanamke. Yule mwanamke alifika mpaka hapa akaona ni salama yeye akijibanza. Huyu jamaa na yeye anafika maeneo yale yale ambako binti kajificha. Jamaa anajiuliza huyu atakuwa kaenda wapi? Atakuwa hajaenda mbali. Ananifanya nakimbia mimi najua rote hili. Ngoja nikimkamata huyu. Mwamba kwa kujiandaa akavuta chuma kaikoki. Huku binti akasema Mungu wangu nimeisha. Mwamba alipotazama zaidi ya kuona kitu ikabidi aondoke mbele. Binti anasema yes, hapa nimepona. Kama jamaa amesepa, ngoja niangalie utaratibu wa kuondoka. Kumbe jamaa alimzungukia kwa nyuma akamwambia, wewe unaweza ukanikimbia mimi? Unaweza kuniambia kwa nini umeshuhudia tukio lile? Hapa huwezi kupona kwa sababu umeona kila kitu na kushusha chini. Binti aliomba sana akasema, tafadhali mimi sijaona kitu chochote, naomba usiniue. Mwamba akasema unanichukuliaje mimi? Hebu kwanza geuka nyuma. Mwamba akaanza kumkagua pale akasema vitu vyangu hivi. Alipoinuka alimwambia, sasa sikia, hapa kuna mambo mawili, chagua nikuue au unipe nipige. Mama. Binti alijibu sawa, niko tayari, ili mradi tu usiniue, na familia kubwa inanitegemea. Mwamba akasema okay. Kwanza akaangalia huku na kule akamwambia, kwa hiyo umekubali mimi nikapige? Safi, twende.
Ooh, ah, mama wewe, Vanillah wa Boko.
Sasa huyu
Baada ya kumaliza shida yake, Mwamba akapandisha suruali tayari kuondoka. Binti aliita hey, Mwamba akasimama kumsikiliza. Binti aliomba akasema, kama utojali, naomba yule mwanamke uliomkamata umwachie huru. Jamaa akasema unasemaje wewe? Jamaa alimpiga risasi akamwambia, huna sauti ya amri kwangu, UTI mkubwa wewe. Haya, kawasalimia wenzako kuzimu. Mwamba naye muda huo ndo anaingia kambini. Aliingia mpaka ndani, muda huo binti naye bado amefungwa kwenye kiti. Akamwambia yes, hii hela hii. Tulia hapo, hebu njoo tuongee kwanza pembeni. Mwenzake akamuuliza, he, vipi kwanza kule umefuta ushahidi? Mwamba akasema kule nimeua kabisa. Kwa hiyo kila kitu fresh. Poa kabisa, vipi upande wako? Mwenzake akamwambia upande wangu sio poa kabisa. Nilipofika tu kuna binti alikuja akamchukua mateka na mimi akaniua. Mwamba alicheka sana akamwambia, hebu acha masiara yako. Unamaanisha nini kusema umeuliwa wakati na kuona hapa na uko ndani mateka yupo? Jamaa akasema, hii unacheka, unafikiri nakutania? Hebu kaangalia humo ndani kama mateka yupo. Hakuna mtu humo. Mwamba akaingia kuhakikisha, hii kweli hakuna mtu. Akasema inawezekanaje hii? Jamani, si nimekuja hapa nimekuta umemfunga mwanamke kwenye kiti, kaenda wapi tena? Au yuko chini huku? Hayupo. Owe mwanangu, imekaaje hii? Jamaa akasema hii yamekuwa haya, akachomoa silaha ili ajitetee. Upande wa huyu binti aliyetekwa, nyuma yake anatokezea yule binti aliyeuliwa. Hapa sasa anatembea kama roho, maana akashakufa tayari. Alimuonea huruma sana, kisha akasepa. Upande wa pili jamaa anaendelea kujihami huku akisema, wewe usinisogelee, nitakupiga risasi, toka. Mwisho aliona huyu sio wa kawaida, akaamua kujipiga risasi.
Vanillah.
Jamaa amejipiga risasi akidhani anamwepuka yule marehemu. Damu aliyoipoteza inamsuta, amekuwa kama kaweuka hivi. Kwa muda wote alikuwa anajua yuko na marehemu, kumbe yuko na mwenzake. Baada ya kutolewa kwenye maji, mwenzake anajiuliza, imekuwaje wewe? Mbona unaongea vitu havieleweki? Kwani kimekukuta nini? Mbona ulikuwa poa tu mshikaji wangu? Usife, amka. Ghafla anasikia ving'ora vya polisi. Hapo na yeye akakata tamaa kabisa, akasema basi kuisha habari yangu. Ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho. Naitwa Jizo Mastori.
Vanillah.